Jumapili hii Zuchu ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Litawachoma, ngoma ambayo amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz na imetoka audio tu, sio video. Of course kama utataka kuisikiliza ipo kwenye YouTube channel ya kwake Zuchu, unaweza kaenda huko kuona kile ambacho kimefanywa kati ya mtu na bosi wake, kwa maana ya Diamond na Zuchu. Na alishare vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram kipande kifupi, alafu akaandika nikukaribishe kusikiliza wimbo wangu mpya niliyomshirikisha The GOAT ama The Greatest of All Time Simba Diamond Platnumz. Unapatikana kwenye digital platforms zote worldwide. YouTube link ipo kwenye bio. Hashtag side by side, hashtag Litawachoma. Sasa kilichoimbwa humu ndani ni mapenzi tu, kama unavyoona jina lenyewe Litawachoma. Na kikubwa ambacho wanakizungumza humu ni kwamba wale watu ambao pengine wanafuatilia penzi lao, anyway nasema penzi lao kwa maana ya kuwavika husika kutokana na kile ambacho wamekiimba humu ndani, penzi lao basi litawachoma sana, kwa sababu wao wapo na watazidi kupendana na mapenzi yao, of course kama hawayapendi yatazidi kuwakera. Hapo ndo inakuja concept ya kwamba penzi lao litawachoma sana. Sasa Zuchu anaanza kwenye verse ya kwanza kwa kusema, Habibi Lozi, kipenzi changu changama, mimi na wewe hadi milele. Komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera, mbona akae tayari, maana bado movie hili trailer. Na usiku nikumbate kwa bedi uning'ateng'ate, you know I love you. Nikizidi ugomvi unichape, silaha rungu, kwenye joto ni pepee mwandani wangu. Alafu anakuja kuingia kwenye chorus ambapo hapo sasa ndo anaongea maneno mengine na litawachoma ni neno ambalo linarudiwa sana kwenye chorus. And then kwenye verse ya pili Diamond Platnumz anaingia na kusema kwamba kinachotakasa nafsi huba si sabuni, kwangu usiwe na wasi nishaacha uhuni. Kama moyo jiko basi wendo wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi nitie nyavuni. Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndo kamati kuu hapa jimbo umepata. Mahaba ni tashtiti na bebi unayajua, siwezi fanya ashishi uchebe kukubutua. Waambie na ibilisi kwetu anajisumbua, mfupa kaushindwa fisi wao paka utawaua. Nimeokota dodo na mjani wake, litakaye mkera ni shauri zake. So hao ni maneno ambayo Diamond mwishoni anayarudia hapo akisema kwamba nimeokota dodo na mjani wake, au sio? Alafu inakuja kuingia kwenye chorus ambapo Zuchu ndo anaimba kwamba penzi lao moto na litawachoma sana na hawaachani, hatuachani, au sio? Well, ukisikiliza hayo mashairi utapata picha kwamba ni huba zito sana ambalo linaelezewa lipo kati ya mtu na mpenzi wake. Yaani ni mapenzi mazito sana ambayo yapo. Na kama nilivyokueleza kwamba imetoka audio peke yake, kikubwa ambacho naweza kusema kitafanya hata mimi mwenyewe niwe na mengi ya kuzungumza ni baada tu ya kutazama video, kwa sababu unaelewa kwamba kwenye video hizi za nyimbo za kimapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatarajia kuona, especially pale ambapo unakuwa umeshatanguliza audio. Kila mtu anakuwa na matarajio yake ya kuona nini ambacho pengine kitafanyika kwenye video. Na kwa haya mashairi basi nategemea kuona sini nzito sana za kimahaba zinaonekana kwenye video hii. Maswali yatabaki kuwa je, Diamond atacheza na video vixen wake alafu Zuchu awe na video king wake, ama wote watacheza wawili tu? Amini kwamba Diamond atacheza na Zuchu kwa kuigiza kama mpenzi wake kwenye hii video. Nadhani hayo ni maswali ambayo of course watu wengi watakuwa nayo, na hii ndio inaamsha hamu ya kutazama kile ambacho kitafanyika kwenye video. Mimi nimpongeze Diamond Platnumz kwa kuendelea kuwa smart sana, kwa sababu unafahamu alivyomtambulisha Zuchu, tumeona kwenye matukio mengi sana amekuwa akimpa kipaumbele na kwenda naye, na kuna muda sasa watu wakaanza kuzusha hizo, pengine kuna mahusiano ya kimapenzi hapo kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kitu ambacho sisi tulizungumza hapa tukasema kwamba hatuamini na hatudhani kama inaweza kuja kutokea, kwa sababu ukiangalia tu Diamond na Zuchu ni kama mtu na mdogo wake, alafu kuna ile respect ama heshima ambayo ipo kati ya Diamond na Khadija Kopa. Sidhani kama hicho kitu kitakuwa rahisi sana ama kinaweza kuja kutokea. Sasa angalia ambavyo Diamond amekuwa smart katika kuenda na akili za watu ambao wameanza kuzungumza hizi story, kudhani kwamba kuna mahusiano yapo kati yake na Zuchu, na yeye amekuwa anazidisha sana hizo kuonekana na Zuchu katika maeneo mbalimbali. Utakumbuka waliingia pamoja ile siku kwenye shughuli ya Esma Platnumz, lakini pia kwenye usiku wa Zuchu pale Mlimani City waliingia wote na Diamond. The way ambavyo walikuwa wamevaa, muonekano wao na nini, watu wakaanza kuzusha na kuongea vitu vingi sana mtandaoni. Sasa hivi amekuja na love song, wimbo wa mapenzi ambao wanaimba yeye na msanii wake. Imagine, na mashairi ambavyo unayasikia yalivyokuwa mazito, utapata picha kwamba kwenye video wataonekanaje kama kweli wataamua kuigiza kama wapenzi.
Tayari kibiashara kwake hii inakuwa inampa faida nyingine kubwa sana, kwa sababu watu wengi watakuwa na vingi vya kuzungumza. Scenes ambazo zitaonekana humo za kimahaba zitazua maswali mengi na mijadala mikubwa sana ambayo of course kwa upande wa biashara inakuwa ina impact kubwa sana. Na angalia Zuchu mwenyewe ambavyo yuko huru, amejiachia sana hata ukimsikiliza kwenye huu wimbo, kwa sababu unafahamu ni msanii mchanga, hana hata miezi 5 tangu atambulishwe kwenye muziki, ingawa amekuwepo akifanya huko behind na nini, lakini ile sasa kuingia official kwenye industry hana muda mrefu, na anakuja kuimba na mtu ambaye mbali kuwa ni bosi wake tayari ana uzoefu wa miaka 10 kwenye industry, ameshafanya kazi na wasanii wengi Tanzania na nje ya Tanzania, na kuingia mtu naye booth ama kurecord naye, unajua kuna ile kidogo ku lose confidence na nini, ama kuona kwamba anafanya kazi na mtu mzito kidogo kuna kahofu fulani, lakini Zuchu ukimsikia humu kajiachia sana, amerelax na ameimba tu kama anaimba na msanii mwingine. Na naweza kusema hii imepelekewa na Diamond mwenyewe ambaye amejaribu kuondoa ubosi. Ukiangalia lifestyle ambayo inaonekana kati yake na Zuchu, ameuvua ule ubosi na kumfanya Zuchu kama msanii wake tu ama mtu wake ama mshikaji wake wa karibu. Na ndio hicho ambacho pengine kinafanya leo hii tuone hii impact ama chemistry ambayo imeonekana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwenye ngoma hii Litawachoma. Lakini kingine ambacho nakiona hapa ni kwamba ngoma hii itazidi kumkuza Zuchu na kumfanya kuwa msanii mkubwa sana, kwa sababu ana miezi 4 tu tangu atambulishwe, miezi 4 ambayo imekuwa na mafanikio mengi. Tumeona numbers kwenye platforms huku za kidigitali zimekuwa ni kubwa sana kwa kazi zake kupokelewa vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, kubwa lingine ni kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima, ambapo ameingia kwenye vipengele viwili, ambapo kwenye kipengele cha kwanza anagombania kama msanii chipukizi barani Afrika, na kipengele kingine ni msanii bora wa kike Afrika Mashariki, akichuana na wasanii wengine kutoka Tanzania kama Nandy na Maua Sama ambao of course walimtangulia kidogo kwenye muziki. Sasa nasema hivi kwa sababu angalia haya mafanikio ambayo anayapata ndani ya muda mfupi, alafu tena anakuja kufanya kazi kubwa na Diamond Platnumz, msanii ambaye naweza kusema ni wasanii wengi wamekuwa na ndoto ya kufanya naye kazi, kwa sababu unaelewa ukimshirikisha huwa anaibeba ngoma kama yake, kwa maana ya kwamba hata kwenye promotion unaona the way ambavyo anakuwa anawekeza nguvu kubwa sana. So Zuchu sio tu msanii, baki ni msanii wake mwenyewe. Utapata picha kwamba nguvu kubwa ambayo ataitumia katika kuipush ngoma hii itazidi kumfanya Zuchu vile vile asogee na kufika mbali zaidi. Hongera kwao kwa sababu walichokifanya ni kitu kikubwa sana. Naamini hata kama wewe umeweza kusikiliza utakuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na ngoma hii Litawachoma. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, umeionaje? Audio tu imetoka, unategemea nini kwenye video ambacho unahisi ama unadhani kitafanywa na Diamond pamoja na Zuchu? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.